Dama hata ukiambiwa wewe ni bibi yangu. Niĩ ndingĩtiga hakuna mtu hawezi taka kuwa na dama, hata baba ya hao bloggers.
Hata kama ni chai ya Bishop siwezi kunywa, but look at this one. This is a different one, a different cup. Maybe ulikuwa nadhania ni chai na kunywa, but si hiyo. Story ilikuwanga, kwani Reverend Joy Kiengei aliendanga wapi? You know, sometimes inakanga kama a crazy story. Saa zingine mnaonanga kaa ni cloud each and every particular moment. And I cannot learn from this particular bitter truth. Najua you are so focused on finding where is Reverend Joy Kiengei. 2 Sundays hajakuwa akionekana. Wadau, it is not a coincidence that Bishop amekuja kwa church Sunday ya kwanza, Sunday ya pili hajakuja na wife yake. Imekuja ika happen, this is Mother's Day, hatujaona wife yake. And you know the most interesting thing, 2 months ago kulikuanga na saga that the bishop is cheating, na alikuwa na cheat na dem fulani. Watu wakakuja wakasema, tumesikia Shore wa Spears ako na mimba fulani. Wengine wakasema, hey, she is pregnant with twins, da, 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 da. A lot of stories, but at that particular moment hazikuwa zina make sense. But wait a minute. Bishop alimake a good trip akaenda United Kingdom, but kwa hiyo trip yake ya United Kingdom hakuanga ameenda solo. Guess what? Walikuanga ameenda na Wanja. Wanja Nyarari is not your ordinary lady. Watu wengi huanga wanasema, huyo anakuanga con. Wengine mnakuja hapa mnasema, huyo hakuangi con, sijui anakuanga hivi, da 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 da, a lot of stories. Alafu hiyo story ikaenda chini ya maji. Najua unajiuliza, mbona nakupatia hizi story zote? Wait a minute. Like, subscribe and share. This is the only YouTube channel that you are getting the whole dose of the information. Na huanga hatucheki. Subscribe to Eve Media Kenya. Wadau, bado hatujarudi kwa studio because sijapona, bado ile kahoma fulani tu inanisumbua. But let us take a walk on this particular whole story. It is interesting. Mlikuwa mmedhania ni ya chai? Ah. Sounds nice, sounds cool. So last Sunday tulionanga wife ya Bishop hakukuja church. Bishop anajaribu kujitetea in each and every particular way. But niulize, unaficha wife yako because hajapona hiyo kidonda ya uso? Tunajua alipigwa mangumi na hatujasema ni wewe. Si tunajua alipigwa vita, ndio maana umemficha from the public. Hadi zile picha unampiganga on Sunday ama unatumanga ule your favorite photographer aende ampige hizo mafotos. Hakupigwa, so something is wrong. You know, tunasemanga mwanadamu kuna zile vitu huanga anafanya daily. Maybe on Sunday anachukuanga kawalk kidogo, maybe huanga anakula mayai hiyo siku, au ikuwe form mpya on Sundays inakuanga ya kudinyana. Hiyo ni crazy. Alafu inatoka kwa bishop. Mtafanya tubaniwe kwa church, tumekiwa illegal, but kudijana I don't think it is illegal kwa church. But haiwakalii funny. Nyinyi haiwakalii funny. Wadau, na niko na surprise. Marriage ya bishop inakaa hii kifagio. Sometimes hii kifagio ikikosa kuwork, una improvise. Lazima iwork. Upende usipende, lazima uweke mawaya, sijui fanya nishi. Inaitwa kuunganisha mawaya. So what the bishop is trying to do ni kuunganisha mawaya ya marriage yake. Maybe the situation haiko venye inafaa, and we always know that marriage is not a straight road to the park. Kuna kuanga na zile milima na mabonde. Kama kawaida, motivation speakers, hizi ni story ambazo nimekuwa nikisikia for a while. It keeps on happening. Okay. Na si ukata hii upuzi yote. Lazima utupatie hii story yote manusu manusu. Mi nakumbukanga the day before Mother's Day, na watu walikuwa wamechill, alafu pale kwa mtandao wa kijamii naangalia TikTok yangu naona kuna hizi rumors zinatembea pale kwa mtandao. People are claiming that the bishop's wife, that is Reverend Joy Kiengei, alikuanga na black eye. Black eye huanga ina happen wakati umezambwa kofi.
Hapa karibu na macho, alafu yeye ukuwe ni mtu mweupe. Whatever, whatever man. Alafu nikasikianga story kuwa kuna CCTV footage inaonyesha na the wife of the bishop being sparked. Oh, spanked. You know, lazima uiseme hivi. Spanked. Huwezi sema hivi ordinary kiududho. Ukisema kiududho haitakaa poa. So wanasema wife ya bishop aliweza kuspankiwa kwa haga. Bishop akafikiwa na hiyo ka footage na hakufurahia. So chenye ili happen, Bishop lazima ange confront wife yake, na there's this particular allegations kuwa alichapa na mangumi. Sounds crazy, but that is the part of the story kulingana na zile rumors tunasikia kwa mtandao. Watu wamekuwa wakisema kuna huyu pastor ambao wamekuwa wakicheat na Reverend Joy Kiengei. I don't know how true is that. I don't know, I don't have evidence, but my work is talking. My guys, my work is talking. Kuna msee anauliza ati anataka kunyonya. Hiyo ni baya. Hey, too bad, too bad, too bad. Let us wait. Wait. Okay. Hello, habari yako Bishop? Uko salama? So niko na hii information ati bibi yako alikuwa amecheat. Bishop anakata simu jamani. Ha? Hataki kusikia akisikia bibi yako anakata simu jamani. What's wrong with this particular whole bishop? I don't like this particular kind of idea. Wacha tumpigie tena. Ngoja. Hello, how are you Bishop? Nimepata hizi rumors ati wife yako alikuwanga na cheat na pastor fulani wa hiyo church yako. Huna habari? Ngoja sasa tukueleze. Nimepata CCTV footage ya kutoka kwako. CCTV footage ni ya kutoka kwako Mheshimiwa Bishop. Najua ni nani. Si wewe ni yule bishop wa JCW yenye iko bypass. Alicheat. Kwa hivyo hata ni wewe ulimpatia ruhusa acheat. Huna nguvu za malibwede. That's crazy because hii information hata nilikuwa nimeisikia na Eve Media Kenya. Hiyo ndio kampuni tunafanyia kazi. Okay, Bishop. Aha. Hapo itakuwa ngumu, siwezi kuja on Sunday. Udaku tutaikanyangia pale TikTok. Hakuna shida Bishop. Ukweli kabisa. But ukweli ni kuwa alikuwa na cheat. Kwanza kuna style fulani nimeona amespankiwa nayo hapo. Sijafurahia munene. Hiyo sijafurahia. Kwanza kwa hiyo footage kuna ka blow job fulani kamefanywa hapo. And it sounds crazy. Wamesema ni psychotic disorder, something like that. Yeah, kido that. Okay. That's crazy. But unajua mi nimefanya ka research kidogo tu. Okay, tutaingia kwa details hapo, usijali Bishop. We nataka tu uchill. Unajua hata ile story ya Karago kukoni watu na wakiwa na kina Triza tulikuwa tumeongelea, lakini watu hawakuwa wameitake serious. But immediately tulitoa hiyo evidence, ni kama walipotea kwa hiyo story. Aha. I like that, Mr. Bishop. Hapana, hata sikurecord. I'm not recording you. Okay. We utatuma gapi? Unajua ukikosa kutuma by saa 8 itakuwa tumeziachilia pale Telegram. Kabisa. And we are not joking. We don't joke at all.
Inakaa tu hivyo kama rwege, labda that. Oh, okay. Tutawasalimia. Aha, sawa sawa sawa. Haya. How comes Bishop anataka kutuhonga juu ya hii story? Hii story kidogo hivi. Alafu kuna msee hapo nje ame catch my feelings. Hebu ngoja tu confirm kama Reverend Joy ana agree na this particular situation. Maybe tume overjudge, maybe tume overstep. But sometimes inakanga crazy wakati unapata some particular naughty naughty clips za mchungaji. Ha? Ama wife ya mchungaji akidinywa. Hey! Hii ni mbaya, lakini itabidi tutafute konta yake. Hata yeye tunaweza mpigia simu tusikie yeye atatoa ngapi, ama tupatie watu wa habari. Tunaweza ianika kama ile story ya jamaa wa mashamba. Naitagwaje ule jamaa wa maviatu? Ule the useless 24 community. Mnamjua? Hamjui? Hamjui? Ule wa maviatu anakuanga na opinion kwa kila situation, na yeye anajifanyanga yeye si blogger. Okay. Ngoja sasa tumpigie. Ngoja tumpigie tu saa hii. Wadau, tulieni. We are about to make that particular call, so naomba tu mchill. Aha. Ngoja. Aha. Okay. Ngoja tuicall. Eh? Leo tuko serious ajabu. Line busy. Wamaviatu wako busy, wamaviatu ako busy. Kazi maybe ameenda kutafuta kaside chiki kengine. But before that, wadau, how comes that a lady ana miss on Mother's Day? You know, ina sound crazy. Mother's Day. Bwana mgani huko nje hata hawish wife yake happy Mother's Day, but anaishi wasi wengine huko kwa church. Hii life hainanga balance na hakuna time itawahi kuwa na balance. Wadau, before nijaribu kunipima weight, jua hii haiwezi fanya kazi because sisi tutashukisha uzani na hii kilo itakatika. Ama unataka which? By the way, kuna msee alitupatianga idea moja kali. Hebu kujeni ni washu. Jana hata haikuwa mbali. Unaona ile kamti iko hapo nyuma, hapo kuna nyuki. Kuna nyuki zimejaa hapo, alafu mimi nakuanga na hii allergy ya manyuki. Na siko karibu na nyuki, lakini kuna nyuki. I am not a bee farmer, but najuanga kitu moja. Usicheze nazo because hiyo asali hukuanga tamu, but hizi vitu zikikudunga siku moja, sijui utalilia nani, sijui utaambia nani. Wadau, ukiangalia hapa, hii place iko na kathiket fulani, alafu kuna kamti fulani hapa iko na maua maua, but majority of time mi napatanga kuna nyuki hapa, hakukosangi. Ni venye sahi kumechill, kumechill kiasi, lakini karibia pale mwisho yo, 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 yo. Hey. Hapo sirudi. I'm traumatized. Hapo sirudi. No, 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 no. The reason nasema hapo siwezi rudi because kuna nyuki and I notice nakuanga na hii allergy ya nyuki. Mimi in fact nikidungwa na nyuki saa hii na hata sifikiriangi kitu ingine, nakimbianga hosi because ukikosa kudungwa hiyo sindano, hiyo mshale inaweza kupeleka heaven easy kuliko venye Kasongo anapeleka Gen Z. That's right. Kuna this particular moment ilikuanga 2017, hapa ilikuanga wasi. Mimi nikadungwa na nyuki nika ignore, nasema si wale watu wengine huanga wanaishi hivyo. You know, nikasema maybe hata kwenda hosi ilikuanga umama that particular moment. Sasa nilifanya blunder na allergy za kwangu, sikuwa najua hiyo situation, sikuwa najua nilikuwa nimeweka maisha yangu kwa hatari. Mimi nikachill, kufikia jioni najiuliza, mbona nakaa hivi? You know, sasa unaona venye hivi natoshana. Nilikuwa times 3.
Nilikuwa nimefula hivi, huku mashavu iko huku, tumacho tuko huko ndani tumea. Hata hatuonekani. Ndio ungedhania ni Mchinese ambaye ameumwa na mamba at that particular situation, but let me cut that particular story for another day. Tulikuwa tumekuja hapa because of the bishop, and we are going to make this particular case very, very clear. I hear that bishop alikuwanga na cheat. Maybe kuna evidence kwa karatasi, kuna mtu ako na evidence kwa karatasi somewhere. Sitasema ni nani, but evidence iko. Si hata wewe unaweza angalia into the public, mtu ambaye alicheat bibi yake wa kwanza, wa pili, wa tatu. How come saa hii ana feel, eh? Because amecheatiwa na demu yake ana feel kama anaweza mpiga mangumi. Cheating is not bad, but tunasemanga hivi, mwimba wa kujidunga huwanga hauambii pole. Maybe wewe kwako unashindanga tu ukisema cheating from a man, that's normal. Okay, it's normal until ikufikie ndio unaanza kufeel ni kama unawashawashwa. Na feel hey, jamani, hey, kumbe ina feeling hivi. Achani wakumbuke ka situation fulani. Kuna time ambayo Triza alikuwanga ana trick, although hiyo yao ilikuwanga conmanship issue. Hiyo yao haikuwanga real, but just imagine kama Triza angeenda cheat na huyo mzungu. Hiyo story ingekuwa ajabu aje. Mnakumbuka ile time watu walikuwa wanafurahia Karango kidoshi, eh? Kidoshi. Eh? Mlikuwa mnachochea kabisa. Alafu all of a sudden unakuja unapata kumbe ni sisi tulikuwa tunawekwa kwa kipindi time endange wakuwa wametengeneza do. Wanga ina happen all the time. But Bishop wakati alikuwanga ana cheat na huyu Shole wa Spears, mbona hakuanga ana feel ana hurt wife yake? So wife yake kwenda kucheat ndio inafanya mtu akasirika hivi vyote? Surely. That's interesting. I love that. I love that. And I don't advocate for people to keep on cheating, but we need to rethink about that particular whole idea. Cheating is normal. Let cheating be normal. And let people be free. Ukitaka kucheat, we cheat kabisa. Partner yako akitaka kucheat, wacha cheat kabisa. But wacha kusikia kiwaru hapa. It should not happen. Eh? Kuna msee ameudhika, kuna msee anasikia kaa anaweza ni zamba makofi. Okay, chill. Usinizambe makofi. Ngoja tupigie Joy sahi. Ilikuwa amesema nitampigia simu sahi sahi. Ama ni aje wadau? Let us take a walk. Hello, hello. Habari yako mtumishi Joy? How are you doing? Ni Zakaria wa Makaa. Kuna ka information nimesikia ati kuna kijana wa kwenu amesambaza CCTV footage right now. Haina filters, venye tu iko. Inaoneshana wewe na ule ndugu Zakayo mfupi kabisa. Kwa laundry room. Aya, Kwa hivyo uko na habari. Ebu angalia WhatsApp saa hii, ngoja nikutumie WhatsApp. Okay. Hatujakuja mchezo. I definitely know. I'm aware of that. Hata nilikuwa niko tayari, nilikuwa najua tu utasema you have a lawyer. Oh, okay, it's not crazy. Well done. Sasa utafanya hivi, go and check out your WhatsApp. Ili usikue conned. Lazima tukupatie ka footage kiasi. Sawa sawa sawa, for entertainment purposes only.
Okay. Najua unajiuliza sana nini iko kwa hiyo footage ambayo nimemtumia WhatsApp. Najua unajiuliza sana, kwani mchungaji aliweza kucheat na hatujui? Mbona hatuna information? Mbona hatuna connection? The reason is very simple. Umetufollow pale Facebook. Maybe hapo ndipo tuliachilia evidence na hukuona. Maybe hatukuiachilia TikTok because TikTok, kama ungekuanga umetufollow on TikTok, ungeshapata information. Na mbona huku subscribe YouTube wakati tulikwambianga? My guys, things today zinaenda crazy, crazy, crazy. Maybe one way or the other tunaweza kushow video. But remember, they are allegations. So, ngoja tumcall tena tutake kujua kama amepata hiyo information ama hajapata. Sounds crazy, lakini lazima tufanye research yetu kwa. Huh? Lazima tufanye research venye inafaa. Wadau, sio kusema tu, ni kusema na kutenda. Sisi sio wale wa kusema kama Kasongo. You know one funny thing about Kasongo? Kasongo anaweza sema maneno 300 na all of those particular 300 words zote ni fake. Hakuna kitu amesema ina make sense na hakuna kitu amepromise itai kuja to reality. That's how Kasongo wako. Ndio maana nakumbuka shanga my youth. Hiyo decision mlimake 2022, it was the best decision because mulienda mkachaguana. Wale hawakuchaguana, hao ndio wali make the worst thing to ever happen. So nataka tufanye the best thing. 2027 tujitayarishe, kila mtu na kura yake. Kama tunapeleka Kasongo nyumbani, aende asubuhi na mapema. But it goes without saying. Ngoja tu call huyu Joy tusikie. Maybe ako na ka information fulani tulikuwa nataka. Ngoja wadau, nipatie 3 minutes. Kuna pastor fulani ambao alikuwanga anafanya a lot of videos na Joy pale on TikTok. And majority of you nikisoma kwa comments mnasema, ah, maybe huyu ni yule Zakayo ametajwa kwa hiyo video. Maybe somehow, because hebu niambie, mbona huyo mchungaji anakaa ako very happy when he is surrounded with that particular pastor? Na by the way, nimeona mahali mmechongoa huyo pastor ati ajui kuhubiri, sijui ajui nini. Sometimes hata nyinyi mnakuanga na za ovyo tu. Lazima mchomee bishop hivyo, eh? But I love the bishop because hakuangi serious. He is a comedian. Eh. So hata ile time wanga anachiti anakuanga tu comical. Hey, sounds crazy. Wacha niwaambie kitu hamjui. I don't know Joy being a cheater, but I know the bishop being a cheater because it's not the first time tunaona bishop amecheat. It's not the first. Alafu ile story crazy. This year, this is 2025. 2025 kumekuwa na cases nyingi za mabishop ambao wamekuwa wakicheat. So I wonder where the church is heading. If the clergy is the one that is not responsible of keeping the sheep inside the church. Ni pale mnasikianga sijui amevalia ngozi ya nini ya kondoo, alafu kumbe ndani ni mbwa mwitu. Si mimi ni kujanga na hiyo ka strategy ya kusema hivyo. But kutoka Kasongo aanze kuingiana na church, church zimebadilika kabisa, na ni church za watu wa mlima. Ah, sio church tu za watu wa mlima, hata hizi church zingine. Hii mwaka ndio tumejua ule prophet, the mighty prophet, anakuanga conman. Kazi inakuwa kudanganya watu ati they have this particular miracles wanga zina exist, but they doesn't. Hizo miracles wanga hazi exist. Na wacha nikwambie kitu moja wadau, kama kuna kuanga na red flag ni wakati pastor fulani or a certain bishop or a certain person who claims to be a prophet anasema ako na those particular miraculous power za kuponyesha mtu fulani. It is not doable. It's not possible. It cannot even happen. Because If someone believes ama anaonanga anakuanga na hiyo nguvu ya kuponya watu, and this is a serious one. If someone believes anakuanga na hiyo nguvu ya kuponya mtu, sijui ako na hiyo miracle, naambianga hivi, take this as a challenge. Ita watu wa habari, ita watu na kamera, mwende pale Kenyatta Hospital. At Kenyatta Hospital kuna watu wako na mashida nyingi, wengine wako na ajali, wengine hawana miguu, wengine vipofu, viwete. Go and show us how you can do it. Si huwanga unasema, hey, I heal the dead, sijui I heal the poor. Okay, enda hapo utuprovie ili tuweze kuamini that particular thing yenye huwanga una preach na kuanga real. Kama si kila mtu ako pale kutengeneza do, but nyinyi wanga mna take advantage ya watu sana. I don't like that particular thing. I hate it, by the way. I don't like it. Yani mulitafuta hustle mkaona, hey, hustle tu ni kwa church, hapo ndipo tunapata do yetu tax free, na nyinyi ndio mnatuuza kwa kasungu kwa hizo senti mko nazo. This is the reality. By 2050 hawa preachers wa uongo, hiyo story zao zitakuwa zimeisha, because people will start believing in themselves. Because mbona uombewe na pastor na wewe uko na uwezo wa kujiombea? Why not pray for yourself? You know? Ukianza kufikiria hivyo, alafu ukubali tu ukuwe na open mind. Ukikubali tu kuwa na open mind, that's it. Unaonanga zile drama zinakuanga huku online za kina Pastor Ng'ang'a, sijui Pastor kina nani, Pastor Rovi, ule wa US. Ah, wote ni mikora, wako hapo juu ya kutafuta do. Besides hapo hata watakwambia genuinely, hii kitu sijai experience. Then kuna kwanga na hii aspect nimekuwa nikiona, and it has been a discussion for a long time, but I have not addressed it, and because sija address that particular situation, nataka tuweze kuiaddress sahi. Kuna hawa watu pia huanga wana believe that people are able to talk in tongues. How? Mimi si kusomanga Bible sana because I see Bible as a controversial book. I don't believe in the Bible. Mimi sitakudanganya, I don't really believe in it. But I believe in God. I just believe. You can believe of something even without seeing, because it's a matter of believing. A lot of time people take that particular words out of context. Wanasema yeye ni devil, sijui da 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 da, but you don't have evidence of it. But I believe in the spiritual realm. I believe in God. I believe there is God. It's a matter of believing. But this particular thing about the Bible, mimi hapo hapo nakuanga nimejitoa, because I have a lot of questions, and it is okay. It is okay to not believe in it. But sasa ukikuja uambie Mkristo fulani, mwambie, atakwambia, umeanza kuharibika, umeanza sijui, because you have another answer. Hiyo story ya Bible nataka kuambia hivi, ni kama uende ujaribu kuambia msee, baba anakuanga msee genuine, afu yeye anako zile za I have a different answers about that, which makes sense. In this particular whole community hatukubali open mindedness. Mtu akisema ako hii side nyingine, it's up to him, it's up to her. Whatever he says, whatever she says, it doesn't matter. And that's his or her opinion. You should not judge it. Man, kuna hizi drama mi huonanga kwa church. I don't believe in these particular things. Do you believe kuna mse huanga anaongea in tongues? Anaongea kitu haieleweki? You know? Na ukimuuliza umesema nini, anajua. According to the Bible, mimi si kusoma sana, nilisikianga kuna kwanga na the fruits of the Holy Spirit. Kulikuanga na fruits na hizo zingine zilikuwa naitwaje? Sijui gift. Oh, kuna fruits of Holy Spirit na kuna gift of Holy Spirit.
Nataka kuwarudisha shule kiasi. Maybe kuna msi alisahau. Okay. Mlisahau? Ngoja niwafunze ka kitu. According to the gift of Holy Spirit venye tulifunzwa. Unajua sisi sio wajinga, tuliendanga shule. Na kama uliendanga shule kuna kakitu ulisomanga. Hii mlisahau, ilikuanga primary school. Haikuanga high school, just imagine. Ilikuanga primary, and the purpose ulipatiango hii knowledge niweze kufunguka macho, funguka yani macho. Tuliambiango kuna mtu anakuanga na gift ya kuspeak in tongues na mwingine anakuanga na gift of interpreting in tongues. So how comes ule mtu huanga anaongea in tongues anajuanga kuinterpret the tongues? I think it is impossible. Alafu kwani huanga anaongea each and every particular time? Do you believe in that? Mimi kwanza red flag ya kwanza mtu nijue huu ni msherati akaenda huko. Ni mtu anataka kuniuzia kakitu ya kudanganyana. Ni ukuja hapa halafu niambie, hey, najua kuongea in tongues. Alafu anaanza liba shanta robodo dodo. It sounds crazy, but I know that thing doesn't work. Doesn't work. So juu wewe unaongea in tongues, you mean utaenda heaven? Hey. Wadau. Najua kuna mtu amecatch feelings juu ya hiyo topic, but that's the reality. My guys, that's the reality. Enyewe kama hujai tumia hii kikombe, wewe ni dynasty. Kama hujai tumia hii, wewe ni dynasty mse, mtu wangu. Hizi vikombe ni za kitambo. Walikuwa wanaziita vikombe za mabati a lot of times. Na ndio hiyo wamepiga simu. Sitaki kuichukua saa hii. Hiyo ni call ya doki wangu because homa inanisumbua mtu wangu, ndio maana siku hizi tunafanya story outdoor. Hatuko indoor tena, but I feel story za huku outdoor zinabamba kuliko zile za huko ndani. By the way, what do you think about that? What do you think? You should just comment nicely because mi nikikuta umecomment, huh? Story zingine hatutapelekana poa. Okay. Kama hujatumia hii kikombe, hii kikombe inakuanga legend. Nimeipata tu place yoyote tu. But hii ulikuwa unawekewa chai moto. Kikombe hata haishikiki, ni venye ai jamani. Hii sijui ni tuita TBT. Alafu ulikuwa hizi za hujaguzisha chai lakini ha? Unaanza kuposha na mdomo my guys. Nyinyi hamjui life nyinyi. Nyinyi hamjui life. Nyinyi ni wase wa tao. Nyinyi mnaelewa mambo na tampra, ha? Kukunywa coffee. Unajua mimi nimejua coffee majuzi. Like 15 years ago ndio nimejua coffee because na mimi ni mzee. Maajabu haya. Let us take a walk. A small walk maybe. Tukikulanga udaku. I heard that kuna kuanga na weather ya udaku. Mimi sijui nani alikujanga na hizo story, but mi nasikia in one way or the other ati kuna kuanga na weather tu fulani, ni weather ya udaku. Mpende msipende, especially wakati kuna njevi, kibaridi ya bub. Kibaridi cha asubuhi. Everybody say. Hii chai ya Bishop mlisema hatutakunywa. Ni venye tu mko na mastori mingi huku, eh? Okay, maybe one of these particular days nitaamua kuachilia my evidence zote left, right and center, mukizituma. Mukizituma. Eh? Okay, wadau. Nimesema kama hujaitumia hii kikombe, wewe ni dynasty. Because how comes hukuzaliwa place kulikwanga na vikombe kama hizi? Kulikwanga sasa na hizi na zingine zilikuwa zinaitwa za kauro. Ya, kitambo hakukuanga na plastic. Mimi plastic si nimeanza kuiona juzi juzi.
Ni kama plastic haikuanga common. Kila kitu ilikuanga either ya mabati ama chuma. Mabati ama glass ama sasa hiyo kauro. But sasa unajua nowadays vitu nyingi ni za plastic. Hata huwezi kosa kuingia place upate kikombe ya plastic. But hizi zilikuwa za kitambo, but saa hii siwezi kunywa na hii kitu. Azizi, nakanga wana tena kukuchoma. Na kwanza sisi tunapenda kuhold vitu zote hivi. Anyway, it's a nice cup. Wacha niweke mahali, maybe tutaishi kuikumbuka. Acha tuibatize ikaange hapa, ituliange hapo. Wadau, bado Joy hajakubali kuitikia call. Okay, wacha tumjaribu tena. Let us have that particular conversation yenye hamtaki. Si wacha tumcall saa hii saa hii, watu wangu. Hachukui ama ameagree. But kuongea tu ukweli, what if Joy aliendanga vacation? Eh? But Sunday mbili una miss aje? Kwani ulikuwa umepigwa vita inatoshana aje? Na Bishop hataki kuongelea hiyo story. Hamuoni kama kuna kamambo? Kuna mtu amesema we achana na bishop wetu wewe. Okay, ni wenu? Okay, I was not sure kuwa ni wenu. Aha. Wacha tuangalie, kuna mdaku fulani hawezi kosa kuwa hana hiyo information. Twende. Hello Zakaria, mambo? Ati unasema Kasongo must go. Okay, nice. So kuna information fulani nataka kuleak. Najua huwezi kosa kujua bishop wenu alicheat. Lazima dunia mzima ijue. Of course. You know, mchungaji hawezi fanya kitu alafu watu wakose kujua. It is the way it is. Lazima tutamwanika. Hapana, hawako hiyo siku na Monica. Hapana. Hapana. Hii si kama ile ya Karangu. You know, ya Karangu nashinda. Hata ndivyo nilikuwa nimeambia Bishop, story ya Karangu ilikuwanga so simple because ya Karangu alikuwa anatafuta tu pesa out of public. Of course. Na nikashinda hapa nikiwaambia hata bibi yake hakuangi msanii, because kama hata wewe ungefanya research yako kidogo, hizo wimbo mbili alitoa mbili tu kama mayai ya kwelu, haina shida. Hizo nyimbo mbili aliweza kutoa si za maajabu maajabu, hapana. We husikii hizo nyimbo ni za Ese na ule Ese mmoja wawili. Oh, okay, ule Doreka. Ule wa TikTok wa tap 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 the attack tap the screen huyo sasa. Okay. So hata wewe ulikuwa na ka evidence. So ulikuwa unajua hizo ngoma sio zake, na ukaitikisha hata event ifanywe na tuka launch tukachanga mapesa. So hukuwa na shida na hiyo information iweze kuleak kwa social media. Okay, saa hii tumesha leak, lakini nasikia ako Swaziland anajienjoy hapa kwa Samia Suluhu. Ati ako kwa beach. Something like that. Aha. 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 Haina shida mchungaji. Ebu hang up hapo sekundi mbili na kupigia. Kama hurushi kitu. Mchungaji hawezi kuwa ni mchungaji na harushi kitu. Na hiyo sadaka yote alipata on Sunday. Surely, what's that? I pity this particular mchungaji. Mi nikipigia mchungaji lazima atoe za macho. Anyway, tunaongea nini kama hatoi za macho? Wadau, kuja ni washow kitu ingine hapa. Kumbe mapasta wanapendanga udaku hivi. Yaani unapigia pasta dakika mbili tatu na anataka kujua what next. Okay, anataka kujua ni iko kwa hiyo video. Na mnataka kujuanga sana. Unataka kusikia story ya mchungaji mwingine?
Kumbuka hata siku moja yako itaachiliwa. Ila nikumbushanga story ya Kanyari. Kanyari ule wa 310. But Kanyari uzuri wake huanga haogopi. Anasemanga alikuanga na wakono. Eh? Sijui ati miracle miracle mikono imeosha ikatoka damu. And people used to believe until evidence ikaachiliwa to the public. Watu wakaacha upuzi. Nowadays people are being brainwashed na hakuna kitu kubwa mnaweza fanya. Unaona mwenzako tu akioshwa, baadaye umwambie ndugu yangu, wacha kwenda hapa, hapa ni pabaya. Wewe unaogopa kumwambia because unaona ukimsaidia sana atakupita mahali. It's not fair. Kama uko na staff fulani na inaweza saidia mtu atoke kwa cult fulani, cult hata inaweza kuwa mindset. Saa zingine huanga sisi tunajiona tuko free, ni kama hatuko in prison, but ukiangalia akili zetu zote zinakuanga in prison. Sometimes we don't think like independent persons because tumefungwa na dini, hatunanga ile open mindedness. Kuna mtu anajiuliza, na hiki tunasema open mindedness ni nini? Open mindedness ni uchukue fear. Fear ni uoga, uweke uoga kando, uanze kujiuliza, mbona tukaambiwa tufanye hivi na si hivi vingine? You know people a lot of times wanakuanga wanajudge kitu hivi tu suddenly, hata maybe hata hana information na hiyo kitu anasema. So wadau, how many times ushaiambiwa kitu na pastor wa kwako, bishop wa kwako, mchungaji wa kwako, alafu unakuja unajiuliza, mbona ameniambia hivi, mbona akasema hivi? Si unaona siku zote huanga tunafuatana kaa ng'ombe, unaambiwa kila kitu, hata huulizi mbona nifanye. You know one thing I love about the Gen Z and few millennials ni huanga wanauliza mbona iko hivyo? Ati enda shule, anauliza ninaenda shule kufanyaje? Anaambiwa okay, unaenda shule kusoma ili udadadadada, na ana understand. Lakini mbona huanga tunafosiwa kufanya vitu zingine? Sasa I know hii ni topic ambayo huanga haifurahishi watu wengi. Church is a good thing, but mbona church huanga inakuanga focused on this particular money after each and every particular Sunday, sijui pesa ya nini, sijui pesa ya nini. Hiyo kitu huanga inanibore sana. Wadau, najua tutaongea vitu nyingi, tutaongea vitu more, but kwa church, mbona pastor aendeshe Range Rover alafu watumishi wake wanakaa venye wanataka, alafu kila Sunday lazima waambie tutoe hii do ya kutengenezea hii, na ukikosa kutoa Mungu tu atakuona, Mungu atakubariki, sijui da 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 da. How comes? Fungueni macho. Kuna pastor hapo amenitusi madevo mingi zaidi. Kuna pastor amechoka na mimi juu ya kusema hivyo, but sure. Kuna mtu huanga analala njaa, watoto wake hawakuli because ile do ako nao kidogo anataka kukimbisha kwa church. Acha nikuambie from today, hiyo ni upuzi, hiyo jiwekee. Ile do umepata kwanza, enda utengeneze vitu zako. Wakati utapata do nyingi, hiyo do mob, hiyo extra, sasa enda usaidie maskini, usiwahi pelekea pastor. I'm always against that idea. Hiyo kupatianga pastor. Pastor. Ai. Alafu huanga wanakuuzia hii kauoga fulani. Sijui kama wewe ushaiona. Acha nikwambie venye ai niambianga. Like majority of you mnaambiango, ukikosa kutoa do unafukuzwa church. Wengine huanga wanaambiwa hivi, like there is a mainstream media, si media, mainstream church. Church yetu, church yenye mimi nilikuanga naenda kitambo. Nowadays naendanga huko kushoot nini, maharusi.
Sounds great. I was a follower of that particular church for the longest time, by the way. So, juu mi nilikuwanga nafuata sana, kuna time nilisikianga wakisema ati kama utakuwa ukitoa zile 10% sijui nini dadadada pesa za church na ukuwa umeandikwa kwa hiyo kitabu ya church, ati during mazishi yako hutazikwa na sijui pastor ama priest, ati hata kuja kukuzika. So mi nikakaa hivi nikajiuliza, sio time utakuwa umekufa, who cares? Hutakuwa hapo kuwitness. So either uzikwe na pastor ama usizikwe na pastor, I don't know what will happen. Najua mi naambianga watu hivi, hakuna mtu ashaienda hell ama heaven akarudi akatuambia, "Hey, by the way nilipata kuko hivi." It's just about believing. But one thing I definitely know, kitu nakuanga sure nayo, like 100% sure, it yani believe in me, is that God is omnipresent, God is there, and God will always be there. But this particular thing that called religion, I don't agree with religion. A lot of times. Sorry, najua umeboeka juu ya hiyo, but I don't agree. Church inakwanga revolving around money. Without money there's no church. Hakunanga. That's the truth. Upende usipende, hakunanga wadau. Kuna msee tulikuwa tuna argue na yeye, ananiambia kuna kuanga na makosa kubwa na sijui na makosa kidogo. I'm not sure about that, but mi najua makosa ni makosa. It doesn't matter. I think kila makosa unajua kuna mtu anasema kupiga mtu kakofi si kama kudunga mtu na nini. Okay, according to church wote wamefanya makosa. But according to mwanadamu wa kawaida kuna makosa kubwa na makosa kidogo, which is definitely right. But the funny thing ni church ndio inafaa kusema hakuna makosa kidogo na makosa kubwa, zote ni makosa. But the funny thing, si zote ni wanadamu. And before you became a religion person, ulikuwanga mwanadamu. That's it. Wadau, kuna phone conversation mnagoja. Mnataka kuwa entertained. Goja tupige sasa. Mchungaji sijui kama atachukua simu. Hello, Mchungaji Joy. How are you? Good evening. Hata watu walikuwa wanataka kusikia sauti yako. Watu wanauliza umekuwa wapi because 2 Sundays hujakuwa ukionekana kwa church. Na watu walikuwa wameguess wakasema, hey, maybe kuna tuluma huku tunatembea chini ya maji. In fact nimesikia na Habakuk. Hata watu nimeona wakikuulizia TikTok sana by the way, mchungaji. Wanauliza kwani Joy aliendanga wapi? Because 2 Sundays na hajaoneka. Hajaoneka hata kidogo. Imagine kuoneka hata kidogo. Nare nare nare. Wanauliza kabisa uko wapi juu hawajakuona Malindi na hujapost ukiwa Diani. Haya, okay, ni wrong number. Goja tu confirm tena. Mchungaji wenu anasema ni wrong number. So I think we need to find another number ili tuweze kupigia mchungaji wenu tujue hii story yake inaenda aje. Because it's quite so funny, but on a serious note, think about this. Mchungaji hajaonekana for 2 Sundays. Hata hatujasikia about her whereabouts. Na najua she is a social media person. Because watu kwa familia yao wametoka, eh? Kuna hizo personality, sura ya TV.
Okay. That's it light to me. But watu wanafuatilia udaku vizuri. All of these particular people are interested in this udaku. Hey, how nice is this? Oh my God. But before hata tuendelee for a long time, before tuwapatie hii udaku yote, mi nataka tufanye kitu moja. Vijana, please, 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 enda mchukue ID, alafu uhakikishe time ya kuchukua kura umechukua kura, time ya kupiga kura umepiga kura. Tusikuje kulalamika kama venye tunalalamika saa hii. Tunashinda, oh, Kasongo right, Kasongo left. Hii ni makosa ingine ya kutovote. Wale tuliokosa kuvote, angalia system venye iko. But wengine mlikuwa mnasema hakukuanga na option better. Maybe there was. Unataka kumaanisha out of the four candidates wenye walisimama president hakukuanga na the best candidate? Tukachagua tuchague huyu mtu wa mahwilbaro wheelbarrow na promises 700 ambazo hajaitimiza. Eh? Lazima tuongee chenye iko. Church ili misguide watu. Mchungaji akipatiwa do yake kidogo milioni 20, wewe usikii ile time watu walianza kurudisha pesa. Yaani Ruto anakupatia pesa, wewe unarudisha. Kuna wachungaji walianza kusema kurudishia president pesa sio poa, hata haifai. Mlianza kuadvocate for those particular two kind of two tabias ambazo hatuko tunazo huku area. You know, that did not sit well with me. According to me, pastor, usikuja waziwazi juu umeona ka nafasi ya kukulia do, unashinda tu ukisema waziwazi uletewe hiyo do. Hiyo ni upumbavu. Hiyo ndio itafanya sasa nyinyi church za kwenu watu watoke mbio, because all you are thinking is all about money, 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 money. But everyone does. But see, at least for once unyamazie hiyo story, ujifanye hata ni kama hujaisikia, alafu ufanye the necessary thing. Ambia watu wachague uongozi mbaya. Hata nimechanganyikiwa, sijui niwaambie nini. Pastor, muliamkanga asubuhi na mapema mkaambia watu wachague viongozi wabaya because mlipatiangwa hizo pesa. Angalia sasa venye economy iko, people are jobless. There is no infrastructures unaweza sema huko kwenu ati zinatengenezwa, ikuwe barabara, shule, hospitali, kote kumenyamaza because mtu alikuja akawapatia story ingine ya upuzi. Mi nilianza kuuza kuku na harufu yake. I started with one feather. Nikafungua store mzima hapa nikaanza kuuza mayai. Hata tulikuwa tunauzia watu kuku at the roadside. Story za jaba, story ambazo huanga hazieleweki. You know, ukipata opportunity ya kueducate the youth, take that particular opportunity. Ukipata opportunity ya to tell people the right thing, waambie ukweli. Tusishinde hapa tukidanganyana. Si poa kushinda hapa tukidanganyana for a long time. I don't like it. But anyway, it is what it is. Hii ni decision ambayo majority walimake. Na Chebukati akakufa na siri zake. But wacha aitwe marehemu. He did his. Kuna mtu amesema hapa hapo kiliibiwa. Okay, kiliibiwa, but tasema nini? Hata mwenye aliibiwa ni kama huanga ashindani, ni kama anapendanga kuibiwa kila time. Because hata yeye niambie, mbona uibie hiyo miaka yote? Mbona hajai make a decision nyingine? Si ni kuonekana anakwanga tu hapo ili kutengeneza kadili. Yeye akishapata zake za macho anapotea. True. Yeye akipata zake za macho, na ni kama huanga anataka kiibiwe hivyo every time. He loves it that way. It is his nature. Na ndio maana kila, kila siku nasikianga watu wakisema, "Ah, huyo ni con, hatakangi kushinda."
We husikii hata ile timu ana support. Watu wa Arsenal, good morning. Hey, watu wa Arsenal mbona mna jam? Niliwaambianga respect Manchester United. Eh? Watu wa next season. Nikuambia kama wewe ni supporter wa baba na ni supporter wa Arsenal, wewe uko na kashida sasa. Hey, my guys. Najua watu wa Arsenal wanaumia, hiyo kitu inawakwaza sana, but tuondokee hiyo story. Lakini nimewafunza kitu ya maana. We jue tu nimekufunza kitu ya maana hapo. Kwa nini kanyangieni tu hapo wadau. Hello mchungaji Joy. Sasa umetupata. Nasikia ati ulipigwa mangumi za uribwende. Karibu upelekwe Zayuni na mchungaji Ben. You are omu husband. Okay. So hukuchapwa sana? Uliguzaguzwa? Ah, that's nice, that's nice. Kama unaongea yenyewe uko uhai. Unajua tu wana TikTokers na watu wa YouTube huko, yani wa Kenya in general. Walikuwa wanataka kusikia tu hiyo sauti yako maybe. Aha, okay. Aha. Aha. Nice, nice. Upuzi mingi tu. Amesema hana roya. Aha. Aha. That sounds crazy. Hiyo ni crazy. Oh, watu pia walikuwa wanauliza kama unaweza onekana on Sunday utokelezee tu watu waanze kushangilia, because kuna rumors uta unveiliwa kama mboga za brown, kitu kaa hiyo. Sounds crazy hata hiyo. Okay, but hizi rumors za ati uliweza kupigwa na your own husband, are they true ama people are just guessing? Ati wa guess chenye wanataka? Mchungaji Joy, hivyo ndivyo utaendelea kuongelesha tu wana TikTokers? Okay. Ati hukuolewa in public? Aya, umewaambia pia waache mehemehe nyingi. Okay, by the way, kuna rumors pia zinasema you are seen with mchungaji Zakaria, the Zakayo of your days. Yeah, that particular ka short guy mwenye anafanana na Atwoli kukua mfupi. Ah, excellent. The one mlikuwa mnafanya naye challenges pale kwa TikTok. Is it true ama pia hiyo ni chocha? Aha. Lakini huwezi tuita psycho hata wewe mchungaji. You cannot say that. Ikifikia mahali mchungaji you are tajaring some particular names like that, unakasirisha Wakenya. You know Wakenya wanataka kuona pia uko safe. Hujui hata the first wife ndivyo aliweza kutupwa. Ule alikuwa presenter. Na pia wakati Mothe Bishop aliulizwa aliweza kusema he can't talk, I can't immediately. Unakumbuka ile story ya Triza Akarago akisema I can't. Hivyo ndivyo nasikia your own husband alisema. Yes, I believe. Pia umesalimiwa na Sura Shabi pale kwa mtandao, ametuonyesha filters venye uliwekelewa magumi. Hapana. Ule wa madildos. Okay. Haina shida mchungaji. Bora yake tushajua uko salama mahali huko wasalimini. Hatuna sio hata kiherehere. Aha.
Okay, mchungaji. Ni sawa sawa. Na utume za chai. Okay, kabla tuachilie hiyo udaku. Ni sawa sawa. Tutaziekelea pale Telegram, lakini saa hii ukituma hatutawekelea. It is not a threat, mchungaji. Ah, wow. Thank you, thank you. Hata Samidoh alisema hatunanga vichwa mzuri. That sits right with me. And of course naweza sema ni amazing. Aha, nimesikia mashida yako. Ati umesema hata kuhubiri ulifosiwa ukakuwa mhubiri, ama tuache kwenda hapo? Wow, thank you. Okay. Okay, ladies and gentlemen. Sijui ni wa update ama mshasikia hiyo. Tuanzie part gani? Ni part gani mnataka kuupdateiwa? Tuanzie wapi? Before I get you the real deal, the real information. Before mkunywe hii chai yote. Yaani wadau niulize, you have watched this particular whole video till hapa na huja subscribe. Hata kucomment. Andika comment yako hapo mbaya mbaya. We don't care. My guys, ladies and gentlemen, I hope you understand everything that is happening da, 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 regarding this particular whole issues about the families, but kitu wanga inanibamba. We keep Kenyans entertained. I love drama, by the way. I love it. Yeah? Especially when people are saying those particular funny, funny things. Eh? I love it. Ladies and gentlemen, my guru is Santori Jenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So wewe make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Wadau, there's something that kuna ka project fulani mahali tunafanya, but it's going to be a surprise. Hatutakuja kukaachilia saa hii, but we are planning something nice, something good. Na nimeshinda tu nikiwaambia hivi all day, all day. Nikaambia mchunge hii kitu nitawekea hapa, hii sijui kutaenda hivi. Na naona bado kuna watu they are not still believing in it, but it's a nice one. It's a nice one. Leo in fact hatujawapeleka tour na hatujawapatia update ya ule msee wa Mutura. In fact, kama uko hapa na hujasikia ile story ya msee wa Mutura, you have been missing a lot. You need to watch the last episode. The last episode, hiyo ndio tuliongea kuhusu Mutura. Itakuja kukunice venye tulikuwa almost attacked by our Mutura guy. Sijui alikuwa brother ya Habakuk, I don't know. I really don't know. But I hope this has been amazing. It has been nice. I have enjoyed interacting with you people. Tuseme aje? Bye bye. Ama tupigie goja goja goja. Hello. Kuna watu wameuliza hapa ati ile video ingine unataka tuachilie lini? And you know mi nimewaambia aje? Video tunaachilia kesho na chai yote ikuwe mzito, na tutaachilia na kikombe fulani, na wajue nimesema kama hujaitumia hii kikombe, wewe you are not rigid, you cannot understand. Chai yetu imemwagika maybe. Ah, goodbye, goodbye. Aha. Hapana leta mchezo. Wadau, see you in the next video. Bye bye for now. Thank you for watching. Till hapa.